Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu yenu Muhammad Abubakar kutoka East Africa MOONSIGHTING. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa Oktoba mwaka 2024, muwafiki tarehe 30 Rabiul Awwal mwaka 1446. Ndugu zangu, mwezi wa pili mfizo, mwezi wa Safar, walikamilisha wanaofuata kalenda ya Ummul Qura tarehe 30 bila kuweza kuonekana mwezi kokote, na sasa wamekamilisha tarehe 30 mwezi wa Rabiul Awwal, pia hawakuweza kuonekana mwezi kokote ulimwenguni. Umekamilisha mwezi siku 30, mwezi usiweze kuonekana kokote ulimwenguni kwa macho, ndugu zangu, jambo mustahili, haliwezekani. Hamkuona 29 30, lazima ionekane. Ni kuonesha kwa kalenda, ndugu zangu, inakwenda kwa vipimo vya iqtiran, conjunction, kwa kuzaliwa mwezi, sio kwa kuonekana mwezi. Na kama tulivyoona tarehe 2 siku ya Jumatano baada ya maghrib kwetu, tarehe 29 ya Ummul Qura, watu South America walikuwa wanashuhudia annular solar eclipse, ambayo ni annular solar eclipse. Tumeshuhudia live katika vyombo vya habari, ndugu zangu. Hili ni jambo linakariri na jambo hili litakariri tena Ramadhani inayokuja tarehe 29 wanaofuata Ummul Qura, kutakuwa na solar eclipse, na madamu Saudia itakuwa mwezi ushazaliwa na itazama tu madakika machache baada ya nini, lakini maeneo ya Europe watu wanashuhudia eclipse, watu wanaswali swalatul kusuf, wao watatangaza kuwa mwezi umeonekana, na siku ya pili watu wataingia katika kusherehekea siku ya Eidul Fitri. Kwa hivyo masala haya ndugu zangu, sisi tunafikisha ujumbe, sio kunusuru msimamo wetu sisi, ni kunusuru haki, na watu wataongoka inshallah kwa hoja zilizo wazi, na ambao watataka kuangamia wataangamia juu ya kuwa hoja ishasimama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.